Watu wangu, kuna mabadiliko fulani yameweza kutokea eh? Kuna mabadiliko kadha wa kadha ambayo yameweza kutokea. Yaani maisha ya kitambo yamebadilika, si kama ya saa hii bana. Hmm? Ama maisha ya saa hii si kama ya kitambo bana. Mabadiliko yako, na kama pia umeweza kushuhudia haya mabadiliko, pia wewe unaweza ukatuambia hapa kwa comment section bana. Hmm? Yaani kuna watu fulani kitambo manyumbani kwao walikuwanga nakula wakitumia timetable. Hmm? Tuseme kama jana walikula samaki, leo watakula kitu kama kuku ama kule nyama ya ng'ombe, vitu kama hizo. Yani kama walikula chakula fulani jana, hiyo chakula tena waweza karudia kukula leo bana. Hmm? Yani walikuwa nakula wakitumia timetable. Chakula iko hapo kwa fridge. Sasa wao ni kubadilisha tu kulingana na timetable. Sijui hao watu ambao walikuwa nakula wakitumia timetable, maisha ya sasa yanawapeleka aje bana? Mnaweza mkatuambia hapa kwa comment section kulingana na uchumi wa sasa bana. Hmm? Pia vitu ambavyo vimeweza kubadilika ni kule supermarket bana. Supermarket watu hawaingii kulingana na uchumi wa sasa bana. Hmm? Supermarket watu hawaingii vile walikuwa wanaingia kitambo bana. Siku hizi mambo yamebadilika. Kitambo ulikuwa unapata watu wameingia supermarket na wanapanda stairs, wanaingia pale first floor pale ile floor ambayo iko na display ya vitu kama TV, fridge, Yaani vitu vya dhamani bana eh? Vitu vya pesa nyingi sana bana. Hmm? Lakini siku hizi watu waingii huko bana, ati waende wajiangalilie TV ya Samsung, hakuna mtu ambaye anaenda kujiangalilia huko. Fridge, hakuna mtu anaenda kujiangalilia vitu kama hizo. Hmm? Watu wamesha abandon hiyo first floor, wamesha abandon. Sasa wanaishia tu hapo hapo kwa ground, wanajiangalilia tu bei ya unga bana. Hata sukari watu hawanunui siku hizi bana. Hmm? Sukari watu hawanunui siku hizi. Sijui maisha yanaenda aje bana. Hmm? Watu sijui mmeachana na chai ama nini bana eh? Kama haya mabadiliko pia huko kwenu yamebadilika, pia mnaweza mkatuambia hapa kwa comment section bana. Hmm? Ukiingia kule butchery, siku hizi watu hawapangi line vile walikuwa wanapanga line kitambo bana. Unapata kitambo watu walikuwa wanapanga line hivi eh? Unapata mmoja anataka kukatiwa nyama kilo 5, mwingine anataka kukatiwa nyama kilo 2, vitu kama hizo bana. Siku hizi hakuna mtu anaona anaingia kule butchery bana. Siku hizi kila mtu anaonea tu butchery kwa viusasa bana. Mambo yamebadilika bana, watu hawakuli hawanunui nyama bana. Hmm? Siku hizi unapita tu hapo unapata muuzaji wa nyama pale butchery anaangalia ni nani ataingia bana. Hmm? Anaangalia ni nani ataingia. Yaani mambo yamebadilika tu mara moja bana. Hmm? Yale maduka makubwa makubwa ya nguo bana, ha? Yamebadilika siku hizi, hakuna mtu ambaye anaingia huko kujiangalilia zile nguo za dhamani bana. Eh? Siku hizi watu ambao wanauza nguo za mtumba ndio wanapata pesa bana. Hmm? Na hata kuna watu ambao wanatunza siku hizi kulingana na huu uchumi, kuna watu ambao wanatunza nguo bana. Siku hizi watu hawararui nguo vile ambavyo walikuwa wanararua kitambo bana, kulingana na maisha yanavyoenda bana. Watu wanatunza nguo siku hizi bana. Akinunua nguo ya 30 bob ya mtumba, hiyo nguo itamsukuma kama miaka 2. Hmm? Siku hizi watu wanajua sasa kutunza vitu bana. Mm? Watu wamejua namna ya kukula. Mm? Si kama kitambo watu walikuwa wanatumia timetable kukula vyakula vya dhamani, vyakula vya pesa juu bana. Mm? Siku hizi pale supermarket watu hawaingii kwenda kujiangalilia zile display za vitu vya dhamani bana, vitu kama TV za Samsung. Siku hizi hakuna mtu anaingia huko kujiangalia vitu kama hizo. Mm? Na itafika miaka michache ijayo, naona watu wa supermarket watakuwa wanatoka nje ya supermarket kwenda kujitafutia makastoma huko nje bana. Juu huko mbele kutakuwa kubaya. Watu wa supermarket mtakuwa mnatoka nje kwenda kujiangalilia makastoma huko nje bana. Hmm? So kama pia umegundua haya mambo ambayo yamebadilika, unaweza ukatuambia hapa kwa comment section. Pia sisi tuweze kujua bana.